Hello na karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Unik Library. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike na leo napenda nianzie mwanzo kabisa wa process nzima ya mixing, kipengele ambacho mara nyingi huwaga nakuwa nakivuka kutokana pengine na wingi wa tracks kama unavyoona hapa, au labda kulingana na muda wa tutorial. Lakini leo napenda nianzie mwanzo ili kwa wale ambao mlikuwa na maswali ambao wengi wenu mliniuliza, lakini kuna wengine ambao hamkuniuliza, basi issue yenyewe ni ya kufanya balancing kwanza kabla ya kuanza kufanya mixing, kwa sababu katika mixing lazima kwanza uanze kufanya balancing ndipo ni process moja, lakini katika hatua lazima kwanza uanze kufanya balancing, baadaye ndio uje uanze kuziweka zile plugins au effects tuseme. Sasa ningeplay kwanza wimbo ili uweze kusikia, alafu baada hapo tuende katika hatua yenyewe ya kufanya balancing. Ningependa tuanzie kwenye kipengele hichi hapa, kwa sababu kwanza huu ni wimbo ambao umebadilika badilika tempo. Mwanzoni hapa kuna tempo ya kawaida, alafu ikasogea mbele kidogo ikaongezeka, alafu tena ikasogea mbele huku ikaongezeka tena. Kwa hiyo hapa nimeweka default tempo ambayo ni 120, lakini huku kuna mabadiliko sana ya tempo. Labda ngoja nianze mwanzo kabisa hapa.
Kama Yesu. Tumeona yaliyo ndani yake, tumejua kuna mtenda miujiza
Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni hapa ambapo mziki unabadilika.
kwa wanadamu. Alipogusa pindo naye akapona, akajawa na furaha moyoni.
Alafu baada hapo kuna hatua nyingine ya mwisho ambayo ni hii hapa.
Na rehema ingali ipo. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo, wapendwa, asema Bwana.
Sasa ambacho napenda kukifanyaga ni kuzipanga sauti katika grupu husika. Kwa mfano kama sauti ya kwanza inakaa katika grupu lake la sauti ya kwanza, sauti ya pili inakaa katika grupu la sauti ya pili. Kama unavyoona hapa nimetengeneza soprano, alafu kuna alto and then kuna tenor. Sasa sauti za kwanza zote katika mziki wangu nimezisendi moja kwa moja katika grupu la soprano. Kwa mfano kama hapa kuna track hii hapa mpaka hapa nimezisendi katika soprano kwa sababu
Kwa wanadamu.
naona kuna sauti imejichanganya hapa. Naona katika arrangement nilichanganya kidogo, lakini target hapa ilikuwa ni sauti ya kwanza.
Alipogusa pindo naye akapona, akajawa na furaha moyoni.
Kwa hiyo hizi tatu hazipaswi kukaa hapa hizi. Hii ni sauti ya tatu.
Kwa wanadamu. Alipogusa pindo naye akapona, akajawa na furaha moyoni, amani ikatawala. Kumbuka yule aliyetokwa na damu,
Kwa hiyo inawezekana huku,
alipogusa pindo naye akapona, akajawa na furaha moyoni, amani ikatawala.
okay. Kwa hiyo maana yake sauti zangu za kwanza zilikuwa ni hizi hapa, huyu na huyu.
Kwa wanadamu.
Na kwa bahati mbaya nilichukua chache, ila naona kama nilirekodi nyingi, ila kwa bahati mbaya hazikusound vizuri, ndio maana nimezifuta, hazipo hapa. Lakini sio kesi. Twende sasa katika hatua ambayo nilikuwa naizungumzia ambayo ni kubalance. Sasa kubalance sio kwamba kuna formula ngumu labda sijui pi divided by something else divided by ngapi sijui times by nini, hapana. Utakuwa unatumia sikio lako tu kubalance sauti ya kwanza isound vizuri, alafu sauti ya pili na yenyewe isikike na isound vizuri, Na sauti ya tatu na yenyewe isound vizuri na isikike vizuri, na sauti ya nne kama ipo, kila moja ipate nafasi ya kusikika. Hiyo ndo balancing.
Kumbuka yule aliyetokwa na damu,
Kwa hiyo hapa kwa mfano nikisema niachie biti,
alipogusa pindo naye akapona, akajawa
kwa mfano tukisema tuanzie katika nafasi nzuri, labda tuanze na negative 6. Negative 6.
na furaha moyoni.
Nimeanzia kwenye negative 6, lengo ni kwamba mwishoni tupate headroom hapa katika master kwa ajili ya kufanya mastering. Isije tukafanya fanya balancing za uongo na kweli, alafu mwisho wa siku muda tunafanya mastering hamna headroom kabisa, huo utakuwa ni uongo. Kwa hiyo nimeanza kuondoa dB nyingi hivi ili mwishoni kabisa kama tukiongezea pengine compressor na vingine vingine, mziki ukijaajaa tena labda tutapunguza tena kidogo, au kuna uwezekano tukapunguza tena dB nyingine 6. Kwa maana yake hapa katika track ya beat inawezekana tukawa na negative 12. Kwa hiyo tuanzie hapa kwanza.
Kwa na damu, alipogusa
Okay. Sasa napendaga sauti track moja ikae center, alafu nyingine nizipani kushoto na kulia. Kwa hiyo hii nitaipeleka kushoto, hii nitaipeleka kulia.
pindo naye
Alafu labda hapa naweza nikasema labda nipunguze dB labda 3. Alafu nitakuja na hapa pamoja na hapa, alafu nitapunguza tena dB 3
akapona,
mwanzoni, alafu baadaye kadri nitakavyokuwa nazidi kuachilia na sauti nyingine nitakuwa nasikiliza, labda kama zitakuwa zimepungua sana basi nitaongeza, au nitaongeza kama zitakuwa hazisikiki.
akajawa na furaha moyoni, amani ikatawala. Kumbuka yule aliyetokwa na damu, alipogusa pindo naye akapona, akajawa na furaha moyoni, amani ikatawala.
Okay, inaonekana hapa nilishapunguza, ila turudi katika 0 kabisa pamoja na hapa. Ngoja tumchukue huyu mpaka hapa, alafu waende 0, alafu huyu na huyu. Kumbe zilikuwa nyingi sijapunguza. Mtanisamehe ndugu wafuatiliaji, kwa sababu nataka muelewe concept kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sitaki unafungua tutorial alafu unakuta tayari nimeshafanya, alafu nakwambia mwanangu niligusagusa nikafika hapa, kwa hiyo like, comment, subscribe. Sitaki kitu kama hicho, nataka uelewe. Huyu naye tumuondoe, huyu naye tumuondoe, tubaki na 0 0 0 0 0 0. Yes. Haya.
Kumbuka yule aliyetokwa na damu, alipogusa pindo naye akapona, akajawa na furaha moyoni.
Sasa hapa naona nimechanganya changanya vitu hapa kwamba wakati nazi rekodi, no, wakati nazi select, kuna nyingine zilikuwa kuna sauti za pili ndani humo humo na kuna sauti za tatu humo humo ndani. Nilizitia katika grupu moja ambalo ni kwenye grupu la sauti ya pili, na kuna nyingine ambazo ni sauti ya tatu nimetia katika grupu la sauti ya kwanza. Lakini sasa kutokana na muda hautoshi kuanza tena kupanga track mwanzoni mpaka mwisho, itakuwa ni muda mrefu. Sasa ambacho nilikuwa nataka uelewe ni kwamba uelewe tu concept kwamba sauti ya kwanza zote, yani track za sauti ya kwanza zote kama zipo 6 au zipo 12 au zipo 18, basi zote inabidi ziende katika grupu moja ambalo ni sauti ya kwanza. Either unaweza ukaandika jina lake ambalo ni soprano, au unaweza ukaandika pengine group 1 kulingana na jinsi mwenyewe utakavyokuwa unakumbuka. Alafu sauti ya pili na yenyewe kama zipo track labda 6, na zenyewe inabidi kuzifanyia hivyo hivyo ziende katika magrupu yake husika, ili kama kuna effect pengine ambayo unataka isound katika sauti mojawapo, basi isound katika hizo track zote. Na swali lingine ambalo mara nyingi huwaga nakuwa naulizwa ni kwamba inapendeza sasa kurekodi track ngapi, labda kama sauti ya kwanza urekodi track ngapi, ni 2, ni 1 au ni 5 au ni ngapi?
Inategemeana na mwenyewe unataka kusikia kitu gani, lakini kwa ufahamu wangu ninavyofahamu na kwa experience uliokuwa nao mpaka sasa hivi ni kwamba inapaswa kwenda katika nini? Katika namba 3 3. I mean katika track 3 3. Kwa mfano kama sauti ya kwanza pengine labda imekuja ni kwaya, pengine ni kikundi au labda ni bendi ambayo pengine sauti ya kwanza labda wapo watu wawili, utakachokifanya kila mmoja utampa track zake tatu tatu. Maana yake itabidi arekodi track ya kwanza kama unavyoona hapa juu, arekodi tena nyingine ya pili, arekodi na nyingine ya tatu. Lengo ni kwamba sauti ya kwanza, I mean track moja itakaa center, wakati nyingine mbili zitakaa left na right. Alafu tena utampa tena take nyingine tatu tena ambazo na zenyewe moja itakaa center kama unavyoona hapa. Kwa mfano kama ingekuwa ni sauti ya kwanza sasa, hii ingekuwa ni center, alafu hii ingeenda left, hii na yenyewe ingeenda right.
Kumbuka yule aliyetokwa,
Baada ya hapo unaenda kwenye sauti ya pili. Kama labda wapo wawili au kama wapo watatu, basi kila mmoja itabidi umpe teki mbili mbili, kwamba kama wapo labda watatu, akipiga teki mbili manake ni hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, zinakuwa track ngapi? Sita, ambazo moja lazima ikae center kama kawaida, alafu hizi nyingine mbili ziende left na right, hii nayo iende left, hii nayo iende right. Sasa unaweza ukauliza kwamba kwa nini nakuwa na zisendi zote left na right? Hii ni kwa sababu tu ya uvivu wangu mimi wa kupenda kusend moja kwa moja left na right. Alafu baada ya hapo nakuja kubalance level ya gain hapa, kwamba mfano tukirudi mwanzoni hapa kuna huyu, alafu kuna huyu, alafu kuna huyu, alafu kuna huyu, alafu kuna huyu, kuna huyu. Sasa ukiangalia huyu na huyu wameenda, nimefanyia hard panning left na right, alafu na huyu naye left na right. Sasa swali ni kwamba hawatakuja kusumbua pengine kwamba watakuwa wanasikika sehemu moja. Okay, jibu lake ni hili hapa.
kumbuka yule aliyetokwa na damu,
Nitakachokifanya huyu na huyu kwa mimi ninavyofanya, lakini ila kitaalamu unapaswa zisiende zote left na right moja kwa moja. Hapa inabidi kupani kadri utakavyokuwa unasikia mwenyewe, lakini binafsi ninavyopenda kufanya ni kwamba nitamselect huyu na huyu, alafu hawa nitawapunguza kidogo chini. Kama watakuwa wamezidi basi nitawashusha chini kidogo ya huyu, maana yake labda nitawapa negative labda 5.
alipogusa pindo
Alafu huyu naye nitakuwa namuangalia huyu hapa, kama huyu ana 3 basi huyu naye nitampa hivyo hivyo labda 5 au nitampa 6 kabisa,
naye akapona,
kwamba yashuke chini kidogo.
akajawa na
Lakini kama wewe utakuwa unapenda labda kupani iende labda iende right labda 80, iende labda left 80, au iende sijui right 50, left 50, iende right 50, utakapokuwa unataka mwenyewe. Lakini binafsi kutokana na uvivu wangu kama nilivyosema, napenda kufanya hivyo, na send, nafanya hard panning, alafu nakuja kupunguza kidogo gain.
furaha moyoni, amani
Okay, baada ya hapo basi ngoja tuachie na hizi nyingine zote, alafu tuanze kubalance sasa moja baada ya nyingine.
ikatawala. Kumbuka yule aliyetokwa na damu, alipogusa pindo naye akapona, akajawa na furaha moyoni, amani ikatawala.
Okay, hawa hapa ngoja niwape 4, huyu naye nimpe 2,
Kumbuka yule aliyetokwa na damu, alipogusa pindo naye
huyu naye nimfanyie hivyo hivyo, nimpe 2, lakini huyu nimtolee 4
akapona, akajawa na furaha moyoni,
kama kawaida kwangu mimi. Lakini ninapofanya huyu nitampeleka hivi, huyu nitampeleka hivi.
amani ikatawala. Kumbuka yule aliyetokwa na damu,
Okay, huyu ngoja nimuondolee 5 kwa sababu anasikika sana. Huyu naye nimpe 6.
alipogusa pindo naye akapona, akajawa na furaha moyoni, amani Ikatawala.
Okay, hapa ngoja nipunguze tena manake naona wapo wengi alafu wanawaziba wenzao.
Kumbuka yule aliyetokwa na damu, alipogusa pindo naye
Okay, alafu huyu naye
akapona, akajawa na furaha moyoni, amani ikatawala.
sasa ukishaona kama zimebalance unaweza ukaendelea mbele sasa ukaanza kufanya inserting sasa ya effects kama EQ na compressor na vingine. Lakini sasa mimi bado sijamaliza kwa sababu kuna kipengele kinachofuata mbele hapa ambacho na chenyewe inabidi nikifanyie kazi. Kwa hiyo ngoja niende na huku. Unaweza kuuliza swali kwamba kwa nini huku sijadili napo? Sijadili napo kwa sababu ambacho nimekifanya hapa kimefanyika katika track hii moja. Kwa hiyo kama nimepunguza maana yake na huku mwanzoni itakuwa imepungua, isipokuwa sasa baadaye wakati yaani muda ambao nitakuwa najaribu kusikiliza sasa usawa, maana yake labda kama hapa sauti zitakuwa labda zipo chini na hapa zitakuwa zipo juu, kama unavyoona kidogo wave hizi hapa ni zimefunguka zaidi kuliko wave za mwanzoni huku. Kwa hiyo naweza nikaja hapa alafu nikawa sasa either kama hizi zitakuwa zimezidi basi hizi nitazipunguza ili ziweze kwenda sawa na hizi za mwanzoni, na kama hizi zitakuwa zipo chini sana basi itabidi nizinyanyue ili ziwe sawa na hizi hapa. Lakini sasa hiyo ni hatua ya mwisho baada ya kufanya kila kitu kikawa kimenyooka.
Njoni, njoni wenye mizigo wapendwa, asema Bwana. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo.
Sasa humu tena kuna sauti za kwanza, kuna sauti za pili na kuna sauti za tatu, na kuna hiyo ya mwisho ambayo ina lead. Kwa hiyo kama ilivyo ada,
Njoni, njoni wenye mizigo, neema na rehema ingali ipo.
hem tuanze na hii hapa.
Njoni, njoni wenye mizigo, neema na rehema
Huyu kapinda pinda, manake baadaye itabidi nimnyoshe nyoshe sana huyu kwa kutumia Melodyne.
ingali ipo.
Mwachie na huyu na huyu.
Njoni, njoni, njoni wenye mizigo,
Okay. Hawa huyu aende left, huyu aende right. Hawa nao huyu aende left, huyu aende right. Jamani, narudia tena, binafsi napenda kufanya hivi kwa sababu mwisho wa siku nitakuwa na balance sasa level za sauti za kila moja. Lakini kwako wewe kitaalamu au kipro, basi unapaswa usifanye hard panning. Yaani fanya kwa jinsi ulivyozoea. Kama umezoea kufanya hard panning kama mimi, alafu unakuja kubalance levels huku chini, sawa. Lakini kama umeshazoea kubalance kulingana na jinsi unavyotaka sauti yako isikike, basi either unaweza ukapani left 20 au 40 au 80, vyovyote vile kulingana na sauti zako jinsi zinavyosikika. Okay, nitaachia na huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo nitakuwa nafanya hivyo hivyo. Huyu nitamwacha hapa, huyu nitampeleka huku, nitampeleka huku, huyu nitamwacha center, huyu nitampeleka huku, nitampeleka huku.
wapendwa, asema Bwana. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo, neema na rehema ingali ipo. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo.
Okay, huyu atabaki hapa, huyu ataenda left, huyu ataenda right, huyu atabaki hapa center, huyu ataenda left, huyu ataenda right. Hizi ni zile ambazo zina lead. Sasa turudi hapa mwanzo.
Njoni, njoni wenye mizigo, neema na rehema ingali ipo. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo, wapendwa, asema Bwana.
Okay, hapa labda naweza nikatumia approach tofauti kidogo. Ngoja nisikilize kwanza zile ambazo zina shout zaidi, zenyewe ndo nizipunguze kwa ajili ya kupata usawa. Alafu nikishapata usawa basi nitaziselect zote kwa pamoja, alafu either nitazipunguza zote kwa pamoja au nitaziongeza zote kwa pamoja, sasa kulingana na beat baadaye.
Njoni, njoni, njoni wenye mizigo,
Na ambazo zina shout sana hapa ni hizi za mwisho mwisho, hizi za kiume.
Neema na rehema ingali ipo.
Okay.
Njoni, njoni, njoni
Wenye mizigo wapendwa, asema Bwana. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo, neema na rehema ingali ipo.
Okay, baada ya hapo hao nao tuwashushe kwa 5, huyu tumpe 3. Na hapa hakuna formula, ila utakuwa unapunguza either kwa kutumia experience au kulingana na jinsi unavyozisikia sauti zako.
Njoni, njoni, njoni wenye mizigo wapendwa, Bwana.
Asema Bwana.
Njoni, njoni, njoni wenye mizigo, neema na
Huyu naye ana shout sana, punguze kwa 6.
rehema ingali ipo. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo wapendwa, asema Bwana. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo, neema na rehema ingali ipo. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo wapendwa, asema Bwana. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo,
Okay, hao nao hawa ngoja niwapunguze wote kwa pamoja mpaka hapa.
neema na rehema ingali ipo. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo wapendwa, asema Bwana. Njoni, njoni wenye mizigo, neema na ingali ipo.
Rehema. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo wapendwa,
Sasa hawa kutokana na kwamba siwasikii, ngoja huyu nimuongezee kidogo, huyu nimwache kama alivyo, huyu naye nimuongeze.
asema Bwana. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo, neema na rehema ingali ipo. Njoni, njoni, njoni
Wenye mizigo wapendwa, asema Bwana. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo, neema na rehema ingali ipo. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo wapendwa, asema Bwana. Njoni, njoni, njoni wenye mizigo.
Sasa mpaka hapa nazisikia kama at least kuna uwiano. Sasa baada ya hapo ndio kwa kawaida sasa naanza kuapply EQ, compression, naweka reverb, naweka pengine sijui flanger kama zipo, doubler na vitu vingine vingi vingi, maana yake naelekea kwenye kile kipengele cha kuanza kuinsert effects. Kisha baada ya hapo kama patakuwa pana sauti ambayo inachomoza zaidi kuliko mwenzake, basi itabidi niipunguze, au ambayo haisikiki basi niongeze kulingana na jinsi ninavyokuwa nausikia muziki wangu kwa ujumla. Yaani hapa ni zile hatua za kawaida ambazo nakuwa nazifanya katika video zangu nyingine kama umeshazifuatilia. Sasa mpaka hapo nitakuwa nimeshafikia mwisho wa tutorial ya leo, lakini kama una swali lolote lile ambalo unalo, basi niandikie hapo chini kwenye comment section na mimi nitalifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Lakini kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, basi nikukumbushe kusubscribe bila kusahau kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa nimeposti video mpya. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike. Kwa heri.